Mtazamaji wa RahimDhahabuTV, karibu kwenye makala ya Mgaagaa na UPwa. Leo nipo sehemu ya Mianzini hapa Triple A, ambapo nitasema na jamaa wa pikipiki kuhusiana na swala nzima la kuchakalika katika namna ya kujituma, kujichumia riziki. Karibuni, asante sana. Uanze kwa kujitambulisha majina ya kwako, eneo la kwako na haswa unavyochakalika katika kujituma kutafuta riziki.
Kwa majina naitwa Chacha Matale, ni mkazi wa Arusha, ni mwendesha bodaboda mimi. Hapa mimi naendesha bodaboda na chakalika ili niendeshe bodaboda ili nipate matumizi ya kukizi maisha yangu. Na mengine ni changamoto tu za barabarani, mafuta kupanda bei kila kukicha.
Asante sana. Hivi una muda wa takribani muda mgani ambapo unafanya hii kazi?
Ni mwaka mmoja tu na siku, mwaka mmoja na miezi 6 sasa hivi.
Mwaka mmoja na miezi 6. Hii kazi unaichukuliaje katika hali ya kujituma angalau kupata kile ambacho utakipeleka kwako nyumbani ikifikia jioni?
Ni sehemu nzuri kwa sababu ni changamoto ambazo tunapata ndio zinatuhitaji tuchakalike.
Kweli, na ambapo unatoka uwanja kila siku, ningependa angalau unijuze kama siku zote hali hufanana, kila ukitoka angalau huwa unapata riziki kulingana tu na mazingira ama huwa inakwenda vipi?
Hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Unaweza kuamka leo ukapata shilingi 5,000 mpaka jioni. Kuna siku nyingine unaamka unapata kulingana na ulivyojituma.
Na hii kazi yenyewe wewe mwenyewe unaichukuliaje kama ikizingatiwa kwamba tupo wengi vijana ambao hatuna kazi na watu waliosoma wana vyeti vya kwao, lakini tupo tu katika kujituma katika hali kama hii ya pikipiki, unasemaje hapo?
Mimi hapa waliosoma siwashauri waendeshe hichi chombo, wapambane kutafuta ajira nyingine. Hichi chombo kina madhara mengi, siwashauri.
Naam, asante sana. Hivi ushauri wa mwisho kwenye swala nzima la kuchakalika kutafuta mkate, unawaambiaje ndugu zangu, waamini ndugu zako ambao wanafanya kazi kama hii ya kwako?
Kwa washauri wenzangu ni kupambana ili familia ipate kula, ipate kusoma kama hivyo. Serikali yenyewe ndo unasoma kama hivyo upate ajira, ndo kitu kama hicho kinachotuponza.
Kangu, sasa kuna swala nzima hapa la pikipiki ambapo mtu unatoka kununua dukani na ikizingatiwa kwamba unapotoka kwenda kufanya kazi na ile pikipiki, ikitokea kwamba imeibiwa, pengine useme kama sio ya kwako mpewa, ulikuwa umepewa kazi kibarua tuseme, huwa inakuwaje?
Hiyo inabidi tu uende kuripoti polisi na bosi ajue. Unaenda kuripoti kwa bosi ili apate feedback ambazo kwa nini umefanya fanyeje mpaka ikaibiwa, ndo unaanza kujieleza. Ndo kama hivyo.
Oh, alafu na swala la trafiki ama polisi barabarani katika kuzingatia zile sheria, huwa mnaendeshana vipi na hawa jamaa kweli kweli?
Ni changamoto mojawapo hiyo, mara wanakukimbiza, mara wanakuwekea na nili doli ya mbele ili usipite. Ndo changamoto tunazopata sisi barabarani.
Asante sana. Alafu kuna hili swala nzima kwamba waendesha pikipiki wengi huwa hawana ule uzoefu wala hawajakwenda mahali popote pale wakafundishwa jinsi ya kuendesha. Ikitokea kwamba kwenye barabara wazingatie zile sheria ambapo wanabishana na wale jamaa wa matatu dereva pale, huwa mtu ukifyatuliwa inakuwaje sasa? Mnachukulia swala hilo vipi na kutilia adhari ikizingatiwa kwamba wengi hamna ujuzi?
Kulingana na udereva wako, kama site si ya kwako unaivamia, hiyo ni changamoto, hauwezi kukusaidia. Kama wamekugonga kutumia upo kwenye site yako, ndo kama hivyo wanakusaidia.
Asante sana kakangu, nakutilia dua kila laheri ambapo unaendelea kuchakalika na kazi yako, na Mungu akujalie mema. Hakika tutakutana kwenye makala yajao. Huyu ni mtoto wa Baba Rahim Dhahabu, na nyuma ya kamera ni kamanda wangu HJ. Shukrani sana. Asante kakangu.